Halo Shem, mambo?
Poa tu Shem, eti ni kweli jamaa yako kasafiri?
Ndiyo, kasafiri kikazi kwa muda wa wiki 2. Umefurahi eh?
Lazima nifurahi kwa sababu najua kabisa huu muda wa wiki 2 ambao jamaa yako hayupo, lazima Manfongo apate airtime kwenye spika za geto.
Hainaga ushemeji, au sio?
Ndo hivyo. Kwa hiyo vipi, baadaye si utakuja geto tu enjoy?
Natamani kuja hata sasa hivi, ila tatizo sina nauli.
Ningekuwa na hela ningekutumia uje, kwa sababu nimekumisi sana, ila kwa sasa hali yangu sio nzuri kiuchumi, yaani hata sijui nifanyeje.
Wala usiumize kichwa Shem, ngoja nitafute hela ya nauli na hela ya kutumia. Kwa huu muda wa wiki 2 tutakuwa pamoja.
Sawa Shem.
Halo baby, mmefika wapi?
Yaani hata sijui hapa tupo wapi, maana nilikuwa nimelala. Niambie.
Samani baby, naomba unitumie 200,000 na mimi niende kijijini nikamsalimie mama.
Mbona ghafla sana? Kuna usalama kweli?
Nimeona tu huu muda ambao wewe umesafiri na mimi nisafiri kwa sababu nimekuwa mpweke sana. Si unajua baby, siwezi kukaa peke yangu bila wewe.
Najua mpenzi. Basi ngoja nifanye mpango nikutumie hiyo hela muda sio mrefu.
Sawa baby, nasubiri.
Oya, mambo vipi mwanangu?
Fresh tu kaka. I say naomba unikopeshe 200,000, nikipokea posho yangu ya safari nitakurudishia.
Lakini kaka, si ulisema kwenye safari za kikazi ofisi yenu huwa inawalipia chakula na malazi? Sasa hii 200,000 ni ya nini?
Shemeji yako ndo anataka hiyo 200,000 aende kijijini kwao akasalimie, kwa sababu anajihisi mpweke kubaki peke yake nyumbani.
Kumbe shemeji ndo anataka? Basi ngoja nikutumie hiyo hela sasa hivi. Lakini tafadhali, ukishapata tu posho yako naomba unirudishie, kwa sababu ndo hela ninayoitegemea kulipa kodi mwezi huu.
Usiwaze mwanangu. Yaani nikishapokea tu hiyo posho na kutumia hela yako.
Haina noma mwanangu, ngoja nikutumie chap kwa haraka.
Poa.
Halo Shem, tayari nimeshapata hela.
Umepata shingapi?
Nimepata 200,000.
Hiyo 200,000 itatosha kweli kula bata kwa wiki 2?
Wewe wala usiwaze, wacha tuanze kula bata na hii kwanza, ikiisha nitatafuta nyingine.
Sawa Shem, basi njoo na kusubiri.
Poa Shem, nakuja.
Bosi, mimi naomba mniache hapo Swahili Street.
Kuna nini?
Naenda kumlipa huyo rafiki yangu alionikopesha 200,000.
Mbona una haraka kulipa deni? Kwani anajua kuwa unarudi leo?
Hapana, anajua narudi baada ya wiki 2. Ila nilimwahidi kwamba nikipata tu posho yangu nitamlipa pesa yake. Ndio maana nataka nimpelekee ili nisije nikavunja uaminifu wangu kwake.
Kama ni hivyo, shuka tu, usije ukavunja uaminifu.
Sawa madam, baadaye.
Shem, hela yote nilokuwa nayo imeisha.
Sasa tunafanyaje? Maana unajua kabisa mimi sina hela.
Usiwaze, ngoja nimpigie mpenzi wangu nimuombe.
Sijui ni nani huyo anagonga mlango usiku huu. Hebu nenda kafungue.
Cha usiku, hapa ndo kijijini kwenu?
Naomba unisamee mpenzi wangu.
Wala usiombe msamaha. Uko huru kufanya mambo yako kwa sababu sijakuoa. Kwa hiyo usijali, wewe endelea tu na Alex na mimi nitatafuta mtu mwingine.
Sawa, kama ndo umeamua hivyo.
Halafu nilikutumia ile 200,000 ili uende kijijini lakini haujaenda. Sasa naomba unirudishie ile hela ili nimlipe Alex hela yake.
Usijali kuhusu hilo, Alex hawezi kukudai kwa sababu ile hela nilikula naye. Kwa hiyo wewe nenda zako, usituharibie starehe zetu.
We cha usiku, sasa tutaishi wapi?
Unamaanisha nini?
Tumekula hela ya kodi.